Mbinga nimepitiliza makusudi, wakijua kwamba sitaingia pale, wameendelea na jambo ambalo sijalipenda. Wanazuia mahindi ya mkulima, wanamuacha ayapeleke nje, aondoke nayo. Kwa kukata tamaa kurudi nayo, anayauza pale pale kwa shilingi 250, 200 pale nje kwa wafanyabiashara. Alafu wafanyabiashara wakirudi nayo yale mahindi masafi. Hilo halikubaliki. Makamisa, mna wajibu wa kuwalinda wakulima waliomo kwenye maeneo yenu. Na hizi fedha ni fedha za serikali, na nyinyi mmepewa dhamana ya kuwa wakuu wa shughuli za serikali kwenye maeneo yenu. Nendeni kila mmoja akanyoshe mguu kwenye hivi vituo, simamieni wakulima wapate haki yao. Tukiacha mambo yaende kienyeji, tutakuwa hatuwasaidii wakulima, na wakulima ndio asilimia zaidi ya 70 na 80 ya Watanzania. Tusipowasaidia kupata haki yao ya msingi, hatutawatendea haki, lakini tutakuwa tunasababisha wajanja wachache kunufaika kwa jasho la wengi. Hiyo haikubaliki. Mheshimiwa Rais ametoa fedha zije chini na serikali yake kwa ujumla zije kusaidia wakulima kupata uhakika wa bei ya mazao yao. Tukiwaacha watu wa katikati au mamiddlemen, madalali wabebe fedha hizi badala ya kumfikia mkulima, tutakuwa hatujatenda haki kwa fedha za serikali yetu, hatujatendea haki wakulima, lakini tumekosa mbele za Mungu.